Yes, ebana, baada ya mchezo kumalizika, Young Africans mchezo wao wa tatu hatua ya makundi wakipoteza kwa mara ya kwanza na kuruhusu bao 2-0. Najua kuna watu walikuwa wanaipa matumaini Young Africans, lakini kuna watu hawakuipa kabisa matumaini kwa sababu ya klasi na timu ambayo anakwenda kucheza nayo ina quality ya kutosha kwenye kikosi chake na wachezaji bora. Wilson ORUMA, mzee wa Jambia, yeye ni miongoni mwa watu ambao walizungumza mapema ya kwamba anaipa Young Africans asilimia 5 pekee za kwenda kushinda kwenye mchezo huu, lakini kweli wamepoteza kwa idadi ya goli 2-0, lakini kwa performance kiwanjani wananchi wamecheza vizuri mno. Sasa baada ya mchezo kutamatika, Wilson ORUMA amesema kwamba bao la kwanza la Trezeguet ukilitazama wakati ambao limefungwa, wakati ule ambao limefungwa tu, ni lazima utasema kosa ni la Iza Patrick Mwenda peke yake, kwa sababu alizidiwa kimo, lakini timing na Mohamed Trezeguet ilikuwa bora zaidi na positioning ya Iza Patrick Mwenda haikuwa katika wakati mzuri. Ndicho anachokimaanisha hapa, lakini anakwambia ukitazama kwa upana zaidi ni bao ambalo Al Ahly wanaweza kuifunga timu yoyote ambayo imepack bus, kwa maana kwamba ile timu ambayo inacheza kwa kuhakikisha kwamba wachezaji wao wanacheza nyuma zaidi pasipo kushambulia. Kwa maana Young Africans dakika 45 za kwanza walikuwa wanacheza wakiwa wamepack bus, na ndio maana wakaruhusu lile bao la Mohamed Trezeguet wakati ambao hawakutarajia Mohamed Hani angeweza kupiga cross na ikamkuta Trezeguet katika position nzuri. Lakini anasema kwanza kuna movement ya Aliou Dieng na Zizu kuwatoa Chadrack Boka na Duke Abuya ili wasiweke pressure kwa Mohamed Hani, kitu ambacho kilimpa uhuru zaidi Mohamed Hani kutazama ni wapi apige cross na imfikie mchezaji gani. Jambo la pili, ubora wa cross ya Hani na namna Trezeguet ameenda juu kushambulia ule mpira na kichwa hakikupigwa moja kwa moja, ni mdundisho, bao la viwango mno. Sema sio mbaya, wananchi watakuja nyumbani, au sio? Watapambana, lakini ukweli utabaki kuwa class, performance, quality ya wachezaji wa Young Africans inadhihirisha kwamba wana timu nzuri. Wakiendelea kujijenga watakuja kuwa na timu bora sana hapo baadaye, lakini hatuwezi tukawahukumu kwa sababu Al Ahly, tazama wachezaji nane wa kikosi cha Al Ahly waliokuwa wakicheza kwenye mashindano ya AFCON wamefikisha timu hatua ya nusu fainali Misri tunazungumza, wameshindana vya kutosha, wana quality ya kutosha. Emam Ashour katika performance bora zaidi, ukitazama namna ambavyo alikuwa anawahamisha walinzi wa Young Africans, na hata bao la pili la Young Africans ni mistake za ulinzi, kwa sababu baada ya kocha kumtoa Iza Patrick Mwenda akamshusha pembeni kwa kumvuta Dickson Job kucheza katika ile position, akawa anajisahau namna ya kucheza katika position ile. Sasa basi Al Ahly walijua sasa Young Africans wanacheza na walinzi wanne. Emam Ashour cut pass, piga pasi, ingia ndani, ongeza idadi kubwa katika eneo la ndani. Mohamed Trezeguet ingia ndani pia. Wakati huo Dickson Job wakati ameenda kumfuata Emam Ashour katika position ya katikati, Mohamed Trezeguet akavuta pembeni, ndipo ikapigwa pasi ambayo ni kila pasi ikamkuta katika position bora sana. Lakini pia tukamtazame mchambuzi wa soka Tanzania Falhan amezungumza nini baada ya Young Africans kupoteza mchezo huo. Yeye anasema kuna mechi ambazo huwa hazitaki boli bali kipaji peke yake ili uweze kupata kitu zaidi ya kiufundi na muundo, tactical awareness. Hizi gemu zinahitaji watoto waliokaa darasani na kufundishwa mpira, wala sio kipaji peke yake. Uganda ndiyo nchi inayofundisha mpira hapa Afrika Mashariki. Nadhani tumemwona Dogo Janja kabla hajaita mali amescan, mali imefika, ameshajua ni wapi anaipeleka, anatafuta mtu, akiona hakuna watu binafsi, ndiye mchezaji pekee. Al Ahly walipata naye tabu sana kumkaba, kwa sababu wao ni watu wa hesabu na Dogo ni mtu wa hesabu. What a player! Amekubali performance ya mchezaji Allan Okello, kwa sababu ukitazama hata shoot off target yake katika kipindi cha kwanza, namna alipiga cave, kama sio bahati basi walikuwa wanakwenda kupata Young Africans ikawa shoot on target. Tuseme tu kwamba Young Africans wana timu nzuri, wana quality nzuri, wana wachezaji bora kwenye kikosi chao, wana uwezo wa kupambana mechi ya marudio.
Wakapata walau alama moja dhidi ya mabingwa hawa wa muda wote wa klabu bingwa barani Afrika Al Ahly, lakini uhakika wa kupata alama tatu dhidi the mighty club in Africa Al Ahly ni ngumu vibaya mno, lakini kwa performance ya Young Africans inaridhisha. Ukamtazame kiwango cha Mohamed Damaro, ni kiungo mzuri, lakini anatumia nguvu zaidi kuliko maarifa. Ni kiungo ambaye anagonga sana wachezaji wenzake kiasi kwamba amepata kadi nyingine kwenye mchezo ambao ulikuwa unahitaji kutumia akili zaidi. So anawapa kitu kizuri Young Africans, ana energy nzuri ya kutosha. Wanapaswa kumbadilisha taratibu, awe kiungo ambaye anatumia akili zaidi kuliko kutumia nguvu zaidi, kwa sababu nguvu zinazalisha kadi na kadi zinakuja kuzalisha kadi nyekundu ambayo itakuja kuwafanya siku moja Young Africans wacheze pungufu kiwanjani.